Ayubu 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba, kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote iliyokuwa, kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Nasemaje watu wa Mungu? Hiki kisa cha Ayubu kinatufundisha watu wengi katika dunia wakishapata mali na kufanya shughuli zao zote, wakishafanikiwa huwa wanamsahau Mungu, na wakimsahau Mungu hawawezi kukumbuka kwamba wametenda dhambi na hawawezi kumrudia Mungu. Huyu Ayubu japokuwa alikuwa ana mali nyingi na watoto wake, lakini alikumbuka kumcha Mungu. Na Ayubu aliamka akiamka asubuhi na mapema, huwa anaombea watoto wake. Ni wazazi wangapi huwa akiamka asubuhi wanakumbuka kuwaombea watoto wao? Hakuna. Watu wengi katika dunia hawawezi kuwakumbuka watoto wao kuwaombea, kwa sababu wameshapata mali nyingi, wanaona wameshafanikiwa. Kwa hiyo Mungu anamweka pembeni, wanaanza kufuata hizo mali zao, sijui kama zitawafanikisha nini. Msomaji wangu endelea.
Mstari wa 6 anasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujizuhulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Niendelee. 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. 12 anasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani Akatoka mbele za uso wa Bwana.
Mnaona Mungu anavyotupenda, anatuwekea mikono yetu ili tuweze kuepukana na matendo ya shetani. Shetani bado yupo na bado anatuzingira watu wa Mungu. Huyu shetani alipokuwa akizunguka zunguka alitaka kumjaribu Ayubu. Mungu akamwambia usiweke mikono yako juu yake, na yeye akakubali. Kwa mali sio vitu vya muhimu, lakini Mungu ndio wa kwanza. Hatuwezi kufanya kazi zote bila kumtanguliza Mungu. Mungu ndiye anatupa uhai, uzima na tunaishi. Wengine wameshakufa, lakini watu bado hawajiulizi. Kwa tunapopata vitu vingi, mali, tunatakiwa kumtanguliza Mungu. Na hizo mali zetu ni kumtanguliza Mungu na kumshirikisha ili aweze kuzitunza na kuzilinda. Endelea 13.
Ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, mtoto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateka. Sorry. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakalidayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaingia ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia, nao vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.